Ukishindwa kuridhika, ukishindwa kushiba kwa chakula ambacho kilikuwa kwenye sahani, ndugu yangu, hauwezi ukashiba na kuridhika kwa kulamba kijiko, vidole vya mikono yako pamoja na kulamba hiyo sahani. Hauwezi kuridhika wala kushiba. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na roho ya kushukuru pamoja na kuridhika kwa kile ambacho Mungu amekupatia, hata kama ni kidogo kiasi gani. Unaridhika wakati huo na unamshukuru Mungu, huku ukiendelea kupambana na kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukufungulia milango mikubwa zaidi kadri unavyopambana, kwa sababu amekuahidi kubariki kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu pesa haijai kutosha, vitu havijai kutosha. Unaweza ukaona mfano mzuri. Hata uwe na pesa kiasi gani, ukiona pesa hapo huwezi kuidharau. Tunaona kuna watu wana pesa nyingi sana, lakini bado wanatengeneza njia za kupata mia mia za watu maskini. Wanatengeneza product ndogo ndogo, wanasambaza kila kona ya nchi, kila sehemu, ili wapate hata visenti kutoka. Unaweza kuona kwamba hakuna mtu ambaye anatosheka. Hata uwe tajiri kiasi gani, bado unakuwa unapambana kuongeza utajiri, huwezi kutosheka. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kutosheka, maana yake nini? Na kingine ni kwamba unapokuwa unapata zaidi, kile kinachopatikana kinapokuja kinakuja pia na mahitaji yake. Ndio maana unapoongezeka uwezo wako wa uchumi na majukumu pia na matumizi pia yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna haja sasa ya kuingia tamaa hata ukaamua kuuza nafsi yako, kutoa kafara ndugu zako, kuharibu mimba za ndugu zako, kula watoto wa ndugu zako ili upate utajiri. Hakuna haja, kwa sababu huwezi kuridhika. Na utakapoamua kuuza nafsi yako, kuumiza ndugu zako, kutoa kafara, hautaridhika. Utaendelea kutoa zaidi na zaidi na bado hautaridhika. Na zaidi ni kwamba hilo agano kama ni la kwako wewe tu la utajiri, ukishakufa wewe na huo utajiri umepita, na huo utajiri utapotea kwa namna yote ile, lazima tu utatawanyika. Watakaobaki watashindwa kuendeleza kwa sababu hawajui siri ya agano la huo utajiri. Lazima utapotea unless otherwise, iwe utajiri wako, agano lako, kuna mtu ambaye umeshirikisha, au liwe ni agano ambalo umesacrifice uzao wako, kwamba hili agano linatembea kwenye uzao wangu, utajiri utaendelea kupita kwa watoto wangu kwenye uzao wangu. Maana yake ni kwamba hilo agano litaendelea kudemand, litaendelea kuhitaji kafara, litaendelea kuhitaji damu, litaendelea kuhitaji sadaka kutoka kwenye kila uzao wako na kwa watu wako wa karibu, litaendelea kudai.